Mpasuko mkubwa umeingia katika kundi linalomuunga mkono Ramadhani Shadary Emmanuel maarufu kama Dynamique Emmanuel Ramadhani Shadary President ndani mwa tarafa ya Moba baada ya kiongozi wao mkuu kitaifa mjini Kinshasa kumuondoa madarakani presidenti wa kundi hilo ndani mwa tarafa ya Moba na kuweka kiongozi mwingine mpya. Hatua hiyo imeelezewa kuchukuliwa kinyume na sheria ya katiba inayoongoza kundi hilo. Alisema hayo presidenti anayeondolewa madarakani Kalunga Sadiki Jean katika mkutano ulioitishwa na viongozi wa serikali ya tarafa siku ya Ijumaa Aprili 26 kujaribu kutatua mgogoro huo uliopo hivi sasa katika kundi hilo. Kalunga alisema viongozi wao wakuu mjini Kinshasa wanapaswa kutumia busara kabla ya kuchukua hatua yoyote.
Iko nguvu watu wafanye réunion na batume mikanda Kinshasa na masignature ya bongo ya kwenda na limiter masignature, kisha tu accepter décision ilikuwa. Ça c'est l'usage de fort. Ni kusema inafaa viongozi watumikishe akili wakati wanapenda kuprendre décision.
Upande mwingine, Morisho wa Kilimali anaelezea kuwa mwanzilishi wa kundi hilo ndani mwa tarafa ya Moba amekazia hatua hiyo ilichukuliwa na viongozi wao wakuu mjini Kinshasa iweze kutekelezwa kwa, amesema.
Hatua iliyochukuliwa na viongozi ni nzuri, sababu hatuwezi kuchanganya gugu na ngano vitembee pamoja. Chef d'antenne aliyechaguliwa alijificha, alikuwa na miguu mbili, yeye ni mtu wa opposition, na wakati tulipogundua ndio tulituma rapport Kinshasa na bamambre sizani ulikuwa nayo uliwaona.
Lakini naelezewa kwamba hiyo ripoti yenu mliotuma mjini Kinshasa imeenda kinyume na sheria kwa sababu kamati nzima haikujua. Na kwa nini Kinshasa inaweza kuchukua hatua bila kuzungumza na kamati lenu?
Najua baba administrator aliuliza na alisoma majina ya watu wenye walisinye, wote walikuwa pale, watu watatu ndio walikosekana.
Administrator anawaambia mrudi mkae mzungumze na muweze kutatua hilo swali, kwa sababu uamuzi wa Kinshasa si uamuzi bado ambao unaweza kutekelezwa.
Ndio administrator hakatae maamuzi ya Kinshasa, anaongea kwa ajili ya tension ama ile emotion yeko ndani ya aliyekuwa chef d'antenne. Kwa kufanya remise reprise leo inaweza kuleta shida fulani, ndio anasema turudie kwanza, watumie utaratibu na kisha komite yenye leo kusimamishiwa mpya itaendesha kazi.
Hata hivyo, viongozi wa serikali ya tarafa wamewataka viongozi wale wa zamani na wale wa mpya walioteuliwa wote wakae chini na kuwekwa viongozi wa mpito, hivyo kulinda ukimya katika kundi hilo iliyoko kwenye upande wa FCC. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidoro Kashulo kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.